Kutokana na kutokuwa na uhakika nafasi katika kikosi cha kwanza cha Simba, kiungo mshambuliaji wa timu hiyo Ibrahim Ajibu Migomba pamoja na wenzake wasiokuwa na nafasi katika kikosi cha kwanza Ijumaa ijayo wanatarajiwa kupelekwa Simba B. Karibu sana popote pale ulipohakikisha una subscribe kupitia hapa Dream Online TV. Mara baada hapo bonyeza alama ya kengele, achia maoni yako. Mara baada hapo utakuwa sehemu ya familia kubwa ambayo inapokea na kupata taarifa hizi mbalimbali za kimichezo ambazo zinachukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Langu jina mimi naitwa Kevin Novat. Karibu sana viwanjani tufahamishane kimichezo na ambayo yamekuwa gumzo sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na yaliyozungumzwa sana. Kocha mkuu wa Simba Mbelgiji Sven Vandenbroeck amewaandalia wachezaji hao mechi ya kirafiki na Simba B ambayo watacheza kwa ajili ya kuongeza viwango vyao katika kipindi hiki ambacho michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara imesimama kwa muda kupisha maandalizi ya timu ya taifa ama timu za taifa mbali mbali. Lakini Sven amesema kuwa mchezo huo ni moja ya mikakati yake kuhakikisha wachezaji wote ambao hawana nafasi katika kikosi chake cha kwanza wanaotumia katika kuongeza uwezo wao, lakini pia baadhi ya wachezaji hao ni kwamba watapata nafasi huko na kile ambacho kinazungumzwa katika maeneo mbalimbali huenda kikadhibitika sasa. Baada ya wachezaji wanachukuliwa na kupelekwa katika kikosi B kwenda kujikomaza zaidi, ilikuwa ni katika sehemu pia kuongeza namna hiyo. Wewe kama mdau wa soka una maoni gani? Unadhani mwalimu Sven Vandenbroeck amefanya maamuzi sahihi ama ni kipi ambacho unadhania kwa Ibrahim Ajibu Migomba pamoja na wachezaji wengine akiwa Mlipili, wakina Saidi Hamisi Ndemla na wachezaji wengine ambao hawajapata nafasi ya kudumu sana kucheza sana katika michuano ama Ligi Kuu Tanzania Bara? Na sasa hivi kumbuka kuna kusimama kidogo kwa ratiba kupisha hali inayoendelea, ikiwa ni pamoja na kuona namna gani pia kuweka mambo sawa kupitia michezo ambayo inachukua nafasi kwa siku za hivi karibuni ya timu za taifa. Sven amekuwa kwa mchezo huo mikakati yake ni kuweza kuhakikisha kwamba anafanya swala hilo licha ya ligi kusimama kwa muda kupisha maandalizi ya timu ya taifa. Sven anasema sisi tunaendelea kujifua kama kawaida, hakuna kupumzika. Tunafanya mazoezi ya nguvu ambayo yanalenga kabisa kuwaweka sawa wachezaji wote ili waweze kuwa fiti na zaidi wale ambao hawana nafasi katika kikosi cha kwanza cha wekundu hao Msimbazi Simba kwa siku za hivi karibuni, akijumuisha kina Ibrahim Ajibu Migomba na wachezaji lukuki ndani ya kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo siku ya Ijumaa tutakuwa na mechi ya kirafiki ya Simba B. Wachezaji ambao watapambana na timu hiyo zaidi watakuwa ni wale ambao hawana nafasi katika kikosi cha kwanza. Hayo ni maneno ya Sven Vandenbroeck kuhusiana na jinsi na namna ambavyo wamefanya maamuzi na kuona yafaa kutumia wakati huu ambao wanao, kwa maana kwamba muda huu ambao upo kwa mapumziko, kwa sababu ya jinsi na namna ambavyo yeye ametazamia kuweza kuona, ambako Sven, kocha mkuu wa Simba, amesema kuwa hakuna muda wa kupumzika kwa wachezaji wake, lazima waendelee kupambana na kufanya mazoezi. Mechi ya Simba ama mechi za Simba zimeahirishwa kutokana na wachezaji wake kuitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania na wengine kuitwa na timu zao za taifa akiwemo Luis Miquissone, akina Sharaf Eldin Shaiboub kwenye kikosi hicho ya timu ya taifa kilichojiandaa na michuano ya CHAN, ikiwa ni pamoja na Jonas Gerard Mkude, John Raphael Bocco, Erasto Nyoni, Hassan Dilunga, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Tshabalala, Aishi Salum Manula, ambako anasema hakuna muda wa kupumzika kwa wachezaji ambao wamebaki kwa sasa, licha ya kwamba wengi wamejiunga na timu zao za taifa, ni lazima wafanye mazoezi ili kuwa bora. Simba inaongoza ligi ikiwa na alama 71. Mchezo wake unaofuata utakuwa dhidi ya Ruvu Shooting ambako bado haujapangiwa tarehe, lakini kadiri tarehe itakapopangwa basi nitakujuza na kukufahamisha kuhusiana na jinsi na namna ambavyo mambo yatakwenda kuendana na hichi ambacho huenda ikawa kinachukua na nafasi. Lakini Simba anaendelea kubaki kileleni licha ya Young Africans kucheza na Namungo, lakini wametoka sare, waendelea kusalia na alama 50 wakiwa nafasi ya tatu. Azam wanaendelea kusalia katika nafasi yao ile ile ya pili, na Simba wenyewe wanabaki pale kileleni wakiwa na idadi yao ya pointi 71 mara baada ya kukipiga kwenye michezo takribani 28. Kwa hiyo wamebakisha michezo 10 ambayo itakuwa inawakabili kuweza kuikamilisha ratiba ya Ligi Kuu Tanzania Bara, na kwa msimu ama mzunguko wa pili pia kuweza kuona ni jinsi gani na namna gani ya mambo ambavyo yanaweza yakaenda, kwa sababu ya jinsi na namna ambavyo umeona michezo iliyosalia. Kuna Ruvu Shooting, kuna Mwadui, Simba dhidi ya Mbeya City, Simba dhidi ya Tanzania Prison, Ndanda Namungo, Simba dhidi ya Mbao, Simba dhidi ya Lions, Coastal Union dhidi ya Simba, Pamoja na Polisi Tanzania inatimiza michezo 10 ambayo wamebaki nayo kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba wanaendelea kukamilisha ratiba yao katika kuhakikisha kwamba wanautoa tena ubingwa kwa mara ya tatu mfululizo, ikionekana dalili zote ziko wazi kwamba kama watafanikiwa kushinda michezo mitano, maana yake watakuwa na possibility kubwa sana ya kuweza kunyakua ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwenye michezo 10 iliyobakia, wakishinda michezo mitano tu, basi wanaweza wakatangazwa kuwa tayari ni mabingwa kwa mara ya tatu mfululizo kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu wa 2019 2020. Mimi naitwa Kevin Nova, tuungana nami kupitia kurasa zangu za mitandao ya kijamii Facebook, akaunti yangu Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo la Kevin Nova. Baada ya hapo tukashare vingi ambavyo vitakuwa viko wazi, lakini kubwa zaidi jingine, hakikisha una subscribe kama bado, lakini kama tayari nikwambie nitashukuru sana. Lakini kubwa zaidi jingine, acha maoni yako kuhusiana na taarifa hii. Unadhani mwalimu amefikiri sahihi kuhakikisha kwamba wachezaji hao na wapeleka katika kikosi cha Simba B